Joseph Kasheku Msukuma, kutoa maelekezo ni dakika 5. Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtatulu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ambazo ziko mezani, na nitachangia zaidi kwenye kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze tu kwanza kwa kuipongeza serikali, kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuijenga nchi yetu. Na kwa sababu nitaongelea zaidi kwenye upande wa miundombinu, nitajikita sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Nitaanzia eneo hilo, na tumepitia vizuri kamati hii, tumepitia taarifa zote zinazoeleza utendaji kwa mwaka mzima. Tumeona namna ambavyo fedha zimeletwa za kuweza kuwezesha miradi mbalimbali ambayo ipo kwenye majimbo yetu na kwenye nchi yetu. Lakini nataka nieleze eneo kubwa ambalo nitalieleza zaidi ni eneo la barabara hizi ambazo zinaunganisha mikoa. Mikoa na mikoa ni barabara ambazo zinasaidia katika uchumi wa nchi yetu. Tulikuwa na fedha ambazo zimetengwa, barabara zilitangazwa kwamba zitajengwa barabara katika maeneo mbalimbali. Nitaeleza barabara chache, barabara ya Singida kwa Mtoro kwenda mpaka kule Kibrashi Tanga, barabara ya Mkiwa kupitia pale Itigi mpaka kule Makongorosi Mbeya, na barabara zingine ambazo natoka Singida Haydom. Ni barabara ambazo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hivi ninavyoongea bado barabara hizo hazina wakandarasi. Tusitegemee katika muda wa mwaka wa fedha uliobaki tukianza leo kutangaza kama barabara hizo zitakamilika. Kwa hiyo niombe sana serikali iweze kuhakikisha barabara hizo zinaanza kujengwa ili kufikia malengo yaliyopangwa na bajeti tunayoimaliza. Lakini kwenye eneo hili naomba niseme kumekuwa na kikwazo la GN ambazo ni Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha imekuwa kikwazo katika kutoa GN kwa ajili ya kuruhusu barabara hizi zijengwe hata kama tumetenga fedha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili niombe sana serikali ikae pamoja. Haiwezekani Wizara ya Ujenzi inalalamikia Wizara ya Fedha, haiwezekani Wizara ya Mawasiliano inalalamikia Wizara ya Fedha, haiwezekani kwa sababu serikali ni moja. Niombe sana kupitia hili kamati tumejadili, tunaendelea kuishauri serikali iweze kuhakikisha GN inatoka mapema kuruhusu barabara hizi zijengwe kwa wakati ili kuweza kuharakisha maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana TANROADS, wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi nzuri ya kuweza kurekebisha barabara lakini na kujenga barabara mpya. Kuwasimamia wakandarasi wamekuwa ni mfano katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikihama eneo hili niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti niende kwenye mawasiliano. Mawasiliano haya nitaeleza zaidi kwenye eneo la bando tunazoweka kwenye simu zetu. Kumekuwa na malalamiko makubwa sana Mheshimiwa. Na zaidi ya hapo tumeeleza sana TCRA waweze kuwasimamia watoa huduma. Leo unaweka bando la wiki moja, kabla wiki ikiisha hujamaliza zile fedha zinaondoka wakati ulilipia mwenyewe. Wananchi wanalalamika. Tunaiomba serikali kuhakikisha kwamba inawasaidia wananchi waweze kuwa na haki yao ya msingi katika wanapoweka bando katika simu zetu. Hili limekuwa ni tatizo na kumekuwa hakuna majibu. Hata customer care wanapopigiwa simu hawajibu majibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo eneo hili naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanyie kazi ili kuwapa haki wa hawa wanaoitwa wateja ambao ni wananchi wetu huko vijijini. Eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti tumelizungumza kwenye kamati, nimeona na hapa pia nilieleze ili bunge lako tukufu liweze kufahamu na wananchi wajue kwamba wabunge tunawasemea eneo hili ambalo limekuwa ni changamoto sana. Eneo la tatu nitaeleza kwenye eneo la kampuni yetu ya ndege ambayo ni ATCL. ATCL wanafanya kazi nzuri, wamehuisha, tumewanunulia ndege za kutosha, ndege zinazunguka nchini hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo mawili ambayo ni changamoto kubwa. La kwanza ni bei. Tumekuwa na changamoto sana ya bei kwa maana ya tiketi za ndege. Leo hii ukiangalia bei kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, gharama inafikia 400,000 mpaka 700,000. Ambayo ukiangalia wengine ambao wameenda Dubai ni kama vile unaenda Dubai wakati uko Tanzania ndani hapo. Kumekuwa na changamoto na hakuna majibu.
Lakini kama haitoshi, kumekuwa na changamoto pia ya kwamba leo mnafanya booking ya ndege. Nimeangalia leo, ukiangalia hata kwenye shadow kaangalie, ukiuliza leo.
Asante, unga mkono hoja mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga hoja mkono, lakini niombe sana waangalie bei zetu. Asante sana Mheshimiwa.